Kwa tunakutana Kinyaia pale, tunakula, tunapiga story, anaondoka. Kuna muda mimi napita Mwenge Mac Juice, namchukulia juice, natembea nazo kwenye daladala.
Alifurahi na pale pale akajicommit kwamba mimi nitakuwa ni hivi, sitokuchezea, sitokuwa wanaume kama hao wengine ambao kama walipita ni waongo waongo wa nini hivyo. Kwa hiyo alitoa commitment zake. Alifurahi na mimi nikafurahi, basi tukawa tumejikuta tumeanza kwenye mahusiano.
Kwa hiyo alipoanza kuwa mwazi, ikanijengea imani kubwa sana kwamba akisema neno hili kamaanisha, akisema hichi kamaanisha kweli. Kwa hiyo kujiridhisha ni kitu kizuri kabla hujaamua. Nilivyojiridhisha basi tulikaa tu siku moja nikamwambia mimi napeleka mali kesho kutwa. Yaani wiki mbili baadaye nikamwambia tu wiki hizi mbili kesho kutwa mimi napeleka mali nyumbani. Hakuwahi kaa kuamini.
Niliamka kwenye saa 12. Yes, saa 12. Ya, tukaenda kanisani kwanza. Baada ya kanisani mpaka saa tatu tatu hivi mimi nikaenda kwenye nini saluni.
Ndio.
Angekuwepo shangazi hapa tungeulizana sana.
Ingekuwa shida.
Mimi ni ulirudisha vizuri ile sanduku, maana
Haina shida kwa sababu shangazi mwenyewe atalili.
mambo ya mila mimi nayaogopa sana. Ameturuhusu lakini shangazi tulifungua
Hiyo ruksa ni mimi tu huyo.
Au tumeforce hapa? Lakini hiyo miko umevunja wewe, mimi sihusike.
Hakuna kuvunja miko kwa sababu hili ni gauni na vitu vingine ndo havipaswi kuonyeshwa, ila hili ni gauni ambalo hata wewe utaliona.
Oh, okay, kuonyesha lakini vinawezekana, okay?
Yeah.
Basi mimi nikuache uendelee na maandalizi.
Basi mimi nashukuru sana, asanteni.
Asante sana.